إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله واعلموا أن الفرص تفوت، وأن أجل الإنسان موقوت. فيقول ربنا جل في علاه: ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. الآية. إخوة الإيمان، kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, kadhalika na kuelekeza wasia wangu kwenu nyinyi katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika mafanikio hapa duniani kadhalika na akhira ni kwa wale ambao watakaolazimiana na jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, tufahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mwanadamu katika uhai wake fursa nyingi, fursa mbalimbali, fursa ambazo mwanadamu yatakikana zitumie fursa hizo katika kutekeleza yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, bali yatakuwa ni sababu ya kuidiriki pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia fursa hizi ambazo amempatia mwanadamu ni jambo ambalo lenye kukatika. Akajalia Allah subhanahu wa ta'ala fursa hizi kuwa si jambo lenye kudumu na ikawa jambo lenye kuendelea endelevu, bali mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea mwanadamu ajal, muda wake wa kuondoka hapa duniani, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, walikulli ummatin ajal, na kwamba kila umma wa watu, kila kizazi cha watu Ajal kina muda wake wa kuondoka hapa duniani. Fa idha jaa ajaluhum, pale ambapo kizazi hicho au umma huo utakapojiliwa na muda wake wa kuondoka hapa duniani, la yastaakhiruna saa, hawatacheleweshwa hata kwa kitambo kimoja, wala yastaqdimun, wala wao hawatatangulizwa wakaondoka kabla ya muda wao wa kuondoka hapa duniani kufika, ule muda ambao uliokadiriwa kwa wao kuondoka hapa duniani, hili halitatokezea. Kwa tufahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia fursa ambazo tuzitumie katika kutekeleza yale mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kuudiriki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mbeleni Allah akatuwekea jambo la muda wa kuondoka hapa duniani. Enyi waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala akawa hakumuacha bure bure, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakumuumba mwanadamu pasi na hikma maalum au pasi na kuwa na kusudio maalum, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa hikma iliyokuwa maalum. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza waja wake, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mnadhania katika dhanna zenu, annama khalaqnakum abatha, ya kwamba sisi tumekuumbeni nyinyi kwa upuuzi, pasi na hikma maalumu, pasi na lengo maalumu. Wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba nyinyi kwetu hamtarejeshwa. Fata'ala Allahu al-malikul haq, ay taqaddasa min an yakhluqa shay'an abatha. Allah ametukuka, tena ametukuka kuumba kitu kwa mchezo. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kitu pasi na makusudio maalum. Na bila shaka lengo la mwanadamu kuumbwa kwake hapa ulimwenguni na kuwekwa baada ya kuwa yeye amepita muda mrefu hakuwepo katika ulimwengu huu, kila mmoja anafahamu lengo la kuwekwa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu illa liya'budun, isipokuwa kwa lengo la wao kuja kuniabudu mimi na kunipokesha mimi katika ulimwengu huu, waniabudie mimi peke yangu. Ndugu zanguni katika imani, tufahamuni ya kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu akampa fursa mbalimbali, fursa ambazo yatakikana mwanadamu huyo azitumie kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mbeleni mwake Allah akamwekea mwanadamu huyo kuondoka hapa duniani, basi tufahamu ya kwamba hakuna mbele ya mwanadamu yoyote fursa ya kutekeleza matendo mema, fursa ya kutekeleza matendo ya kheri, matendo ambayo yatakuwa ni sababu ya kuudiriki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mwanadamu fursa hiyo anayo akiwa sasa yuko hai. Allah subhanahu wa ta'ala haya ameyakhabarisha katika sehemu nyingi katika kitabu chake, katika sehemu isiyokuwa moja ndani ya Qur'an. Allah haya ameyakhabarisha kwamba fursa ya uhai, fursa ya kutekeleza matendo mema pale itakapokatika, kwamba fursa hiyo haitarudi tena. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusiana na hali watakazokumbana nazo ahlun nar, wale watu wa motoni. Allah akasema, walladhina kafaru lahum naru jahannam, na kwamba wale waliokufuru hao watapata moto wa jahannam. Hayo ndio yatakuwa malipo yao. La yuqda alaihim fayamutu, haitapitishwa kwa wao hukumu ya kufa, kwamba wapumzike na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala haitawepesishwa adhabu ya moto huo kwa wao. Kadhalika najzi kulla kafur. Allah akasema kama hivyo ndivyo ambavyo tunavyomlipa kila mpinzani, kila mwenye kupingana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, akawa azitumia neema za Allah katika sehemu zisizostahiki kutumiwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea kusema, akasema wahum yastarikhuna fiha, na kwamba wao wataendelea kubaki katika moto huo hali ya kuwa wao ni wenye kupiga makelele.
Kutokamana na uchungu wa adhabu. Rabbana, wakiwa ni wenye kusema ewe Mola wetu mlezi, akhrijna, tunakuomba ututoe katika moto huu, na'mal saliha, tuende turudi duniani tukafanya matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, kinyume na ile ambayo tuliyokuwa tukiifanya awali. Turejeshe ewe Allah duniani tukafanye matendo mema kinyume na yale ambayo tuliyoyafanya awali. Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndipo atakapowauliza, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hivi nyinyi hatukukupeni umri, umri uliokuwa mwingi, umri ambao aweza kukumbuka kupitia umri huo yule mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, bali akakujieni nyinyi muonyaji, akakupeni maelekezo, akakupeni mwongozo kuhusiana na yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na yapi yale ambayo yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Si alikujieni nyinyi muonyaji? Si mlipewa nyinyi umri mwingi, mlipewa afya, mkapewa mali, mkapewa kadha wa kadha katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona kwa neema hizo kama yupo mwenye kunufaika angaliweza kunufaika kupitia neema hizo? Lakini nyinyi hamkuwa wenye kunufaika, nyinyi ni waovu. Fadhuku fama lidhalimina min nasir. Allah akasema kwamba fadhuku, hapo awaambie hao waja kwamba onjeni adhabu hiyo, fama lidhalimina min nasir, hawana madhalim yule atakayewanusuru na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mahallu shahidi katika aya hii kwamba ahlu nar watatamani kurudi duniani kudiriki nyakati ili wapate kufanya matendo mema ambayo yatakayowasababishia wao kupata neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala fursa hii haitarudi tena kwa wao, hatairejesha tena Allah fursa hii kwa wao, akawapa tena fursa ya uhai kuja kutekeleza matendo mema. Kwa ndugu zanguni katika imani, hizi fursa zinazotupitia, misimu ya kheri, misimu ya taa, hii misimu kuna siku itakatika kwako wewe na isirudi tena misimu hii kwako wewe. Kama itakuwa tayari ulifanya katika zama zako zilizopita, katika uhai wako, ikawa matendo hayo ndiyo sababu ya kukukurubisha wewe kupata msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzipata neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa wewe tayari umeshafaulu. Na kama itakuwa tayari wewe ni katika wale waliotumia fursa, wakazitumia fursa walizopewa kwa ubaya, wakazitumia katika maasi, wakazitumia katika kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi kadhalika fursa hii haitarudi tena kwa wao kurudi duniani kuja kukaa kufanya ibada kadhalika na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Qudama rahimahullah, Sheikhul Islam, katika kitabu chake Al-Wasiya, alipokuwa akielezea nyasia ambazo zinawahusu wanadamu katika kutumiliza masiku ya kheri, kutumia afya katika matendo ya kheri, kutumia misimu ya kheri, mtu kuutumia umri wake katika matendo ambayo yatamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akataja hali za baadhi ya wale wema waliotangulia, akasema rahimahullah, wa kana ba'dhu salaf, kwamba walikuwepo katika wema waliotangulia, mmoja wao qad hafara li nafsihi qabra, ambaye kwamba alijichimbia kwa nafsi yake kaburi, alijichimbia akiwa hai, akijichimbia kaburi. Fa idha fatara min al-amal, ikawa mwana wa chuoni huyu anapopitwa katika matendo ya kheri, ukampitia muda akiwa hayupo katika matendo ya kheri, nazala fi qabri, alikuwa anateremka na kuingia katika kaburi lake. Fatamaddada fi lahdihi thumma qala, kisha anajipenyeza katika mwana wake wa ndani, kisha akiwa ni mwenye kusema, ya nafsi, ewe nafsi yangu, qadiri annaki qad mutti, ikadirie ewe nafsi yangu kwamba wewe tayari hivi sasa umeshakufa. Wasirti fi lahdik, bali jikadirie kwamba wewe hivi sasa upo katika mwana wako wa ndani. Ayya shay'in kunti tatamannain, niambie nafsi yangu katika hali kama hiyo, kitu gani wewe utakuwa ni mwenye kukitamani? Qalat, basi ile nafsi ikawa ni yenye kumwambia, uraddu ila dunya, mimi nitatamani kwamba nirejeshwe duniani, fa a'malu fiha saliha, nikafanye matendo mema. Fayaqul, basi yule mwana wa chuoni alikuwa ni mwenye kusema na kuidiriki katika kuiambia nafsi yake, qad balaghti amniyatak, basi kama hivyo, Katika hali kama hiyo kwamba utakuja kutamani wewe kurejeshwa duniani, basi hivi sasa hayo matamanio yako, matakwa yako, hilo unalolihitaji bado uko nalo, bado uko nalo. Kwa hiyo fakuni, basi simama ewe nafsi yangu, fa'mal saliha, nenda kafanye matendo mema, usiwe unapuuzia katika kufanya matendo mema. Bali akasema rahimahullahu ta'ala, akiwa anaendelea kusema katika wasia wake, wa'lam rahimakallah, fahamu ndugu yangu Allah kurehemu, anna ahla alqubur, kwamba wale watu waliokuwemo katika makaburi yao, ummiyatu ahlihim, kile anachokitamani mmoja wao katika ndugu zetu waliotangulia waliokuwepo katika makaburi yao, an yusabbiha tasbihatan tazidu fi hasanatihi, kwamba apate muda ambao alete tasbiha moja, aseme subhanallah mara moja, subhanallah ambayo itakuwa ni sababu ya kumuongezea yeye katika mema yake, au yaqdira ala taubatin min ba'dhi sayiatihi, au apate uwezo wa kuweza kutubia kutokamana na yale makosa yake aliyoyafanya katika ulimwengu. Hayo ndiyo ambayo wanayoyatamani ndugu zetu waliokuwemo katika makaburi. Thumma qala rahimahullah, au rak'atin tarfa'u fi darajatihi, au apate rakaa moja ambayo itakayomuongeza na kumuinua katika daraja zake. Kisha rahimahullah akaweka riwaya ambayo anasema kwamba wamepokezwa kutoka kwa wale waliokuwa kabla yao, akasema waqad ruwina, na kwa hakika sisi tulisimuliwa na kupokezwa, anna rajulan, ya kwamba mtu mmoja raka rak'ataini ila janibil qabr, kwamba mtu huyu aliswali rakaa mbili katika sehemu ambayo mbeleni mwake kulikuwa kuna makaburi. Aliswali katika sehemu ambayo mbeleni mwake kulikuwa kuna kaburi. Na hii si dalili ya kuonyesha kwamba inajuzu kuswali katika makaburi, lakini aliswali katika sehemu ambayo jirani yake kwa sehemu za mbele kulikuwa kuna kaburi la mtu. Qala rahimahullah, asema rahimahullah, aliposwali mtu huyu rakaa mbili, thumma ittakaa alayhi, alipomaliza rakaa zake mbili akaegemea kandoni mwake, fa aghfa aynama qalila, kisha akachukuliwa kidogo na usingizi. Thumma qala rahimahullah, faraa sahiba alqabri yaqul, akamuona yule ambaye aliyekuwepo katika makaburi yale akiwa ni mwenye kusema, tanaha anni, kaa mbali na mimi, niondokee, usiwe karibu yangu. Faqad adhaitani, wewe tayari umeshaniudhi mimi. Wallahi inna hataini rak'ataini rak'atahuma, kwa hakika rakaa mbili hizi ninaapa kwa Allah ambazo wewe umeziswali rakaa mbili hizo, lau kana tali, lau kama rakaa mbili hizo zingalikuwa kwangu mimi, kanata ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha, wallahi zingalikuwa rakaa mbili hizo zinapendeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Innakum ta'malun, yule mtu akaendelea kusema kumwambia yule mtu, kwa hakika nyinyi leo hii mnafanya matendo, wala ta'lamun, lakini nyinyi hamjui uhakika. Wewe wajiona wasali, wafunga, wamdhukuru Allah, lakini huwezi kujua uhakika wake mpaka siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamtuma malakul mauti kuja kwako na kuichukua roho yako. Hapo ndipo ambapo utakapokuwa tayari unaanza kuzindukana. Kisha akasema yule mtu, wa nahnu na'lamu wala na'mal, lakini hivi sasa sisi tayari tumeshafahamu uhakika wa mambo, lakini hatuwezi tena kupata fursa ya kutekeleza matendo mema. Akasema rahimahullah akiwa anamalizia wasia wake, faghtanim rahimakallahu hayataka fi nafs an-nafisa, basi jivunie ewe Muislamu haya maisha yako ya uhai, jivunie uhai wako katika kufanya matendo mema, uhai wako uliokuwa mzuri usije ukaupoteza. Wahtafidh biawkatika alghazira, bali uhifadhi wakati wako uliokuwa wa thamani. Wa aqbil ala Allah rabbil alamin, bali mkabili ewe mja wa Allah, mja wa Allah, mkabili Allah subhanahu wa ta'ala, mola mlezi, kwa kutekeleza matendo mema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kufahamu kwamba mwanadamu fursa ya kutekeleza matendo mema kwamba anayo akiwa bado uhai upo katika kiwiliwili chake, na kwamba uhai wake utakapokatika fursa hiyo atakuwa tayari ameshaipoteza. Tufahamu ya kwamba hivi sasa tupo katika afdalu ayami dunia, Bali tupo katika bora ya misimu ya duniani, katika misimu ambayo na nyakati zinazopita kumpitia mwanadamu, basi ni hizi nyakati ambazo hivi sasa sisi tumo ndani yake. Kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyokuwa sahihi, ma min amalin azka inda Allahi azza wa jalla, kwamba hakuna amali yoyote itakayokuwa imetakasika zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala a'zamu ajran indahu, wala ile amali ambayo itakayokuwa ina ujira mkubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, ikawa amali hiyo ina ubora zaidi kuliko amali ambayo mja ameifanya akiwa yupo katika masiku ya kuchinja. Kwa namna ambayo hadithi hii inaonyesha ya kwamba amali ambayo hakuna amali ambayo mtu atakayoifanya katika masiku mengine yasiyokuwa haya, kisha amali hiyo ikawa inashinda ubora wa amali ambayo imefanywa katika masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyataja maneno haya akaulizwa na masahaba zake, qila wala aljihadu fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, hata jihadi katika njia ya Allah haiwezi kupita amal ambayo imefanywa katika masiku haya ya mwanzo ya Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo. Qala wala aljihadu fi sabilillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata jihadi katika njia ya Allah, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu ambaye alitoka pamoja na nafsi yake akatoka na mali yake akiwa anaelekea katika njia ya Allah, akiwa anaelekea katika jihad, kisha asirejee katika hayo aliyotoka nayo, kisirejee kwa yeye chochote. Huyu ndiye ambaye atakayekuwa hawezi kupitwa na amali ambayo iliyofanywa katika masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Lakini kinyume na hapo, yule ambaye atakayefanya amal katika masiku mengine, huyo hatoweza kuipita ile amali ambayo imefanywa katika masiku haya ya mwanzo ya Dhulhijja. Ndugu zanguni katika imani, leo tukiwa tupo katika yaumu tarwiya, mwezi 8, kesho insha Allahu taala itakuwa ni mwezi 9, na itakuwa ni siku ambayo mahujaji wataelekea katika viwanja vya Arafat. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi ambayo inatoka kwa Qatada al-Ansari, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na kufunga siku hii kwa yule ambaye hayupo katika ibada ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yukaffiru sanata al-madhiya wal-baqiya. Hadithi hii amepokea Imam Muslim rahimahullah, kwamba kufunga katika siku ya mwezi 9, siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji watakuwa katika viwanja vya Arafat, funga hii itakuwa inafuta madhambi ya mwaka uliopita, kadhalika na madhambi ya mwaka unaofuata. Wanawachuoni wakasema kwamba madhambi ambayo yanayosamehewa katika hadithi hii mtu atakapokuwa amefunga katika siku ya Arafa ni madhambi madogo madogo, kwa sababu wakasema madhambi yaliyokuwa makubwa hayo hayasamehewi isipokuwa kwa mtu atakapotubia tauba iliyokuwa ya kweli. Kadhalika tufahamu ndugu zanguni katika Uislamu kwamba vile vile katika amali ambazo zinahimizwa katika siku hii ya Arafa ni mtu kukithirisha katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maombi mbalimbali katika yale mambo ambayo anayahitajia katika haja za duniani, kadhalika hasa bali zaidi na zaidi katika haja za akhira, yale ambayo anayahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakikana ajipinde mja wa Allah katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, kadhalika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana katika siku hii ya siku ya Arafa. Lakini kadhalika mbele yake itakuja siku bora zaidi katika masiku ya duniani, ambayo ni bora zaidi ukilinganisha na hizi siku 9 ambazo zimepita, ambayo itakuwa ni yaumun nahar, yaumul adha, siku bora katika masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku hii wanataja wanawachuoni miongoni mwa mambo ambayo yanahimizwa kwa waja wa Allah kuyapupia ni alhirsu ala aludhiya wa adamu tahawuni fiha, ni kupupia mtu katika jambo la kuchinja udhiya, kuchinja mnyama pale itakapokuwa yeye ana uwezo wa kumchinja mnyama huyo, na kuto kuzembea katika jambo la kuchinja ndani ya siku hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira ambayo amepokea Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, Abu Huraira anasema radhi Allah ziwe juu yake ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana lahu sa'atun, man kana lahu sa'atun ay min almal, yule ambaye atakayekuwa ana uwezo wa mali, Allah akamkunjulia katika fadhila zake, Walam yudahi, na ikawa yeye hakuchinja, pamoja na kwamba Allah amemruzuku akampa wasaa, fala yaqrabanna musallana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo akae mbali, asije akaukurubia musalla wetu, akae mbali na sisi, asije akakusanyika pamoja na sisi katika kuswali swala ya Eid. Na hii inaonyesha kwamba yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuchinja, kwamba huyu yatakikana kwake itakuwa ni wajibu akimbilie katika jambo hilo la kuchinja. Na wanawachuoni wakataja ahkam mbalimbali zinazofungamana na jambo la udhiya. Haya kwa kukaa katika kisimamo kimoja cha Ijumaa, katika kusimama katika kisimamo kimoja cha Ijumaa, hayawezi haya kukamilika ndani ya hutuba moja. Jambo ambalo la kuonyesha kwamba wewe kabla ya kuingia hii ibada watakikana uulize, watafute wale ambao waliokuzidi, wale ambao wanategemewa katika ilmu zao, waulize yale ambayo yanayofungamana na ahkamu za udhiya, kwa sababu hawa wanyama wa udhiya kuna umri ambao unazingatiwa kwa wao kisheria. Wanataja wanawachuoni kwamba wanyama wa udhiya haifai mnyama yoyote, bali yatakikana awe amefikia mnyama huyo umri unaozingatiwa kisheria. Kama ni ng'ombe awe amefikia miaka 2, kama ni mbuzi awe amefikia mwaka mmoja, kama ni ngamia awe amefikia miaka 5, bali kama ni kondoo awe amevuka miaka 6. Huyo ndiye ambaye atakayejuzu kuchinjwa katika udhiya. Bali wanabainisha wanawachuoni kwa kuzitazama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna wanyama ambao hata kama wameshatimiza umri wa kisheria ambao unaozingatiwa katika kuchinjwa udhiya, kuna wanyama haifai kuchinjwa ambao wana aibu ambazo zimekusanyika aibu hizo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini almuhim, haya yote anayataja kwamba kuwa ni ishara, yatakikana wewe kabla ya kuingia katika ibada yatakikana uulize yale ambayo yanayofungamana na ibada hiyo ambayo wataka kuingia, kadhalika na kujielekea. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al 'amalana khalisan liwajhik muwafiqan limardatik nafi'an liibadik innaka sami'ud du'a. Allahumma arzuqna اغتنام الوقت وقت المهلة. اللهم ارزقنا اغتنام الزمان وقت المهلة. اللهم وفقنا الاستعداد قبل النقلة. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع المسلمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.